Wananchi Yanga Afrika hivi sasa wapo kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wakiwa na alama zao 55, huku wapinzani wao wa jadi, anamaanisha watani zao wa jadi mnyama Simba akiwa na alama 51. Wote tunajua kwamba mchezo wa jana wa Mzizima Dabi, mnyama Simba ameweza kuondoka na alama moja, Zidane Sereri akiwalaza na viatu klabu ya mnyama Simba. Leo tuko na shabiki wa klabu ya wananchi Yanga Afrika, mzee wa Utopolo. Ana mengi sana ya kuzungumza kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji, lakini pia aweze kutoa tathmini yake. Mtani wake jana akacheza na matokeo ndo kama yalivyotokea, ameweza kuondoka na alama moja, maana dakika 90 zikamalizika, mnyama Simba kashinda bao 2, Azam FC kashinda bao 2. Jina langu ni Maunga Junior, lakini kabla sijaenda kuzungumza na mzee wa Utopolo, nataka nikupatie habari njema kutoka Pax Transportation. Hao jamaa ni wakali wa usafirishaji wa vifurushi mbalimbali kutoka hapa Dar es Salaam na kwenda katika mkoa wote hapa nchini Tanzania. Lakini pia kitu ambacho wametisha zaidi, wanasafirisha vifurushi kwenda kwenye nchi jirani hapa East Africa. Lakini pia kama unataka kuhama kutoka Magoe, kuondoka Sinza, labda kutoka Magomeni na kwenda sehemu nyingine, hao jamaa wanakuhamisha kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Lakini unaweza kujiuliza kwamba usafiri nitasafirishaje? Wewe cha kufanya wapigie tu simu. Swala zima la kutoa mzigo wako kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, waachie hawa Pax Transportation. Wanapatikana pale Kariakoo, wanapatikana Shekilango, lakini pia wanapatikana Mwenge. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kufika kwenye ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Pax Transportation. Tukazungumze sasa na mzee wa Utopolo. Mzee wa Utopolo, kwanza kabla hujaanza kushusha madini yako, wewe bwana, wewe ni Muhehe. Ukitaka sasa hivi nataka nikwambie, ukitaka kusafirisha mzigo wa aina yoyote kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Iringa,
Kwenda Iringa, Mkoga, Kalenga, Tanangozi, Ndiuka, kwa Kotibofu, kote inafika.
kuna watu ambao wameja sacrifice kwa ajili ya kuhakikisha mzigo wako unakuwa salama.
Wazungu wanaita transporter, si ndio hivyo?
Yeah, hivyo hivyo.
Sisi Waswahili tunasema usafirishaji, mzungu anaita transporter.
Huo hivyo. Yeah.
Wanaitwaje hao jamaa?
Pax Transportation.
Waambie sasa na mimi mwenyewe nikiona maisha Dar es Salaam amenipiga rais wa hehe wote Tanzania, nataka kwenda zangu Iringa kule Mkoga kwa Kotibofu kule. Waambie nitatafuta hao jamaa. Wanaitwaje?
Pax Transportation.
Paxton?
Pax Transportation.
Pax.
Pax Transportation.
Transporter hiyo wasafirishaji.
Hata ukitaka kuhama kule Magoe, kwenda kule Majoe.
Kule Majoe. Maana hata nje ya ndani ya jiji ya Dar es Salaam anaweza akakutoa Majoe kwenda labda Sinza, kutoka Sinza kwenda Shekilango, kutoka Shekilango kuja Tabata, kutoka Tabata kwenda Mbezi. Jamaa yani waachie kazi hiyo. Wao na maana ukiwatafuta tu kwamba bwana nataka kutoka sehemu nyingine kuelekea sehemu nyingine, wao wanakuja na ndinga na kupakilia vitu vyako, ina maana pia.
Sasa wewe umenielewa.
Halo, nimekunyaka Mpenja TV. Aje watu wa
Bwana, tuzungumze sasa kwenye michezo. Umeona jana mechi?
Nani watoto wa Mudi? Katika watu ambao nawafuatilia watoto wa Mudi, mimi namba moja kaka. Na mimi nawafuatiliaga kutokana na pila lao bovu. Watoto wa Mudi hawa ndio waliosababisha hata ligi kuu ya Tanzania bara tumeporomoka kwenye viwango vya kafu. Unakumbuka juzi juzi hapa tulikuwa katika ubora, tulikuwa nafasi ya 4.
Ndio.
Juzi hapa mtoto Mudi alivyocheza na Fountain Gate, akacheza na wale nani wale Namungo akaja kucheza kabla ya Azam ya jana. Alivyocheza na Namungo, ligi yetu ya Tanzania imeporomoka kwenye range zile za kafu.
Yeah.
Baba tuko nafasi ya 6 sasa hivi mpaka nalia mimi. Watoto wa Mudi. Na ndio maana hata jana ule mchezo wa jana kusema watoto wa Mudi wanazidi kututia fezea. Watoto wa Mudi mimi nishasemaga timu mbovu ndugu zanguni. Na ndio maana hata jana yenyewe nilikuwa kwenye kibanda mimi nilikuwa najimbia tu. Na nataka kuramba koni utamwa balesa. Na nataka kuramba koni utamwa balesa. Nimekwambia hivi, timu ambayo naijua mimi sasa ndio ile pale ya jana walivyocheza na wale ndugu zao AKA. Jana walikutana shamba la Bwana Eli, mbuzo Bwana Eli, pipa na mfuniko Asha na Ashura.
Sasa nyinyi mlikuwa mnasema ndugu, somoona kichokuja kutokea sasa?
Sasa ndugu yangu Mpenja, unajua Azam FC angesema mgonge mtoto wa Mudi, wangekuwa wako kwenye hali mbaya. Elewa mtoto wa Mudi katikati hapa anakwenda kupitia kwenye tanuri la moto, wazungu wanaita the hard way, yani njia ngumu. Elewa jana kama angegongwa na funga madishi Azam FC, alafu tale katikati hapa wiki hii hapa anakwenda kucheza na Wagosi wa Kaya.
Yeah.
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Mechi ya kwanza unakumbuka alitoa ngapi? Tena wote wanafanana jenzi. Huyu ana nyekundu, ana nyekundu, huyu ana nyeupe, huyu ana nyeupe. Sasa wanakwenda kukutana mechi ile walitoka 2-2 kama mechi ya jana.
Yeah.
Sasa mechi inayofuata mtoto wa Mudi anasafiri anamfuata Mgoso wa Kaya wapi? Arusha kule. Kule sasa hivi mvua zinagonga mikoani, uwanja ule kama ng'ombe kapita. Mtoto Mudi anaenda kufa kule. Alafu akitoka kufa kule akija kucheza FA kuna kitimu fulani fulani amepewa nacho mabonde kuinama.
Yeah.
Tarehe 8 Jumamosi, mtoto wa Mudi huyu hapa. Sasa unafikiri vipigo vyote kivifuruliza, wewe unafikiri kinachokwenda kutokea kwa watoto wa Mudi? Ndio maana Azam FC akaona bora muonee huruma. Ukiangalia ile goli, ukitaka kujua Azam wako vizuri, angalia mpira dakika 0 mtoto wa Mudi kakandwa. Dakika 0, na maana hata yule refa anaweka kifilimbi tu kwenye mdomo, kamba imo.
Umemwona Zidane?
Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi. Sasa unaona ile kina Zidane wale. Sasa kwetu huko hapo kama wote sasa hivi. Sasa kama kule kwa Azam FC wafunga madishi, Zidane yuko mmoja na wamekandwa dakika mapema. Sasa kwetu sisi anakwenda kukutana na tups ya wachezaji ambao kila mchezaji sasa hivi anawania kiatu cha Golden Nifu. Sasa hivi wachezaji anakwambia mchezaji mmoja anataka aanze kupiga goli 5 5 peke yake. Wewe unafikiri mtoto wa Mudi tarehe 8 kiama anachokwenda kumdondosha mtoto wa Mudi ni kiama cha kiasi gani?
Sasa wakati wenzenu wanasema alama tatu zao mnazo nyinyi.
Kwa timu ile mbovu ile. Timu mbovu ile, vitoto vya under 20 wanakwenda kukutana na Kurungwa. Ukitaka ujue, maana tutaki kuzungumza porojo bwana Mpenja. Tunakwenda kitakwimu. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi mimi nimemzidi kila idara. Kwao kule timu nzima ina goli 28. Mi kwetu huku wachezaji watatu tu wana goli 30. Sijui nielewana. Watoto mnaweza kujua kwani nani na nani? Kuna Max, kuna yule mdogo wangu kutoka Iringa ambao linatakiwa na Manchester United. Mzize yule linatakiwa na Manchester kule. Manchester anamtaka, Arsenal wanamtaka. Mzize huyo ana goli zake 10. Master Ziziki ambao bwana harusi ambao katoa ng'ombe 30 duniani kote, amnazunguka kote huko. Ng'ombe 30 kwa wao ogopi. Ana goli zake 10. Goli ngapi? 20 hizo. Unakuja kumweka mtu alikuwa anachekwa. Mwite Dube Master. Ana goli zake 10. Kwa mpaka sasa hivi wachezaji watatu tu wana goli 30. Na kati ukienda kwa watoto wa Mudi timu nzima na goli 28. Unaona utofauti wa watoto wa Mudi. Na ndio maana ukiangalia ile mechi ya Namungo ile. Hebu angalia mimi ninapozungumzia kina Mpenja kwamba watoto wa Mudi anabebwa, watu waga natubeza. Lakini nyinyi mmeshuhudia mtoto wa Mudi kabebwa goli 3, penalty 3, kadi ya mchongo nyekundu 1. Tena ukitaka kujua ya mchongo baba, sheria ambayo ilitungwa miaka hiyo inasema kama kuna mchezo umebainika ni wa chakubanga chakubanga, kuna kamati ambayo ipo pale ya kuangalia ule mchezo ambao wanajiitaga masaa 72, si ndio kaka? Sheria ilishatungwa mwaka 1978 ibara 38 wakaweka na kifungo nywi kwamba ukibainika huo mchezo unafutwa. Sasa tumeona ule mchezo baada ya mtoto Mudi kubebwa kule, kadi nyekundu ya mchongo, penalty 3, magoli 3, baada ya kubainika kamati ile ikakaa kabla ya masaa 20, ikakaa ndani ya masaa 8 tu. Unaambia ikaja kubaini mchezo ulikuwa cha kubanga cha kubanga, ile kadi wakacancel. Sijui nielewana, wazungu wakasema wameidelete, wazungu wanaita wameidelete.
Mzee Utopolo,
Lakini sasa matokeo, mimi nashangaa wale waamuzi nani wale kamati ya masaa 70 ngapi ambayo imekaa ndani ya masaa 8. Mimi nashangaa ati matokeo uwanjani yamebaki. Wangefuta na matokeo, ingetakuwa point 3 ampe na Mungu kaka.
nataka nikuulize kitu kimoja. Umeliona balaa la Mpanzu jana?
Mpanzu kaka, ndio maana nimekuambia jana walikutana mtu na shoga yake kaka. Unajua wanavyokutana Toto Mudi na Azam FC funga madishi, nasemaga leo wamekutana shamba la bwana Eli mbuza bwana pipa na mfuniko. Na ndio maana Mpanzu jana akapiga nani, kapiga shoga yake. Na ndio maana nimekwambia huyu Mpanzu ambaye anamsifia kwa papatu papatu. Kwanza magoli yenyewe, goli lenyewe offside lile.
Haba lile goli la offside goli.
Offside kaka. Hebu angalia magoli ya Winome kaka. Angalia ile goli lilofungwa na Azam FC. Baba dakika ya 0 kaka. Hata nyama robo, yani goli imefungwa haraka haraka. Hata nyama yenyewe ukienda buchani haifungwi haraka haraka vile, nyama yenyewe robo haifungwi haraka haraka vile kaka.
Leo nimepita pita sehemu fulani nikasikia story watu wanasema kwamba yule Mpanzu mmoja sawa sawa na Pacome watatu.
Mungu wangu, tena usimtaje Master Pacome kaka. Yaani pale sio ni kuwekea yule mtoto kutoka Zanzibar Shenkani yule, hata pa nani yule Mpanzu amfikii. Unamwona yule mchezaji ambaye tumemsajili sisi yule nani Likangalombo yule. Sasa yule alikuwa anamweka benchi yule nani Mpanzu yule. Yaani mwambieni yule Mpanzu, mwambie bwana chuma kilichokuwa kinakuweka benchi akijaanza kukichafua huko Yanga. Likangalo. Na yule kaweka kwa ajili, sija kawa ameweka kwa ajili ya tarehe 8 yule Likangalombo yule. Wamemwona yule nani beki lao lile namba 2 sasa hivi linavyokichafua sasa hivi. Mpaka juzi lishapata goli kule tayari. Israel Mwenda tayari kule kashaanza kukichafua, kashaanza kawaka mpaka kalipuka kule. Sasa yule kashawaonyesha mwanga toto kwamba tarehe 8 njooni. Lakini sasa Likangalombo huyu mimi na wasiwasi amewekwa kwa ajili ya tarehe 8. Likangalombo anakuambia tarehe tena memwana. Nilikuwa nawaona jana ana chat kati ya kocha wetu pamoja na Likangalombo. Likangalombo anakuambia I can't believe kocha, naomba niweke tarehe 8 niwaonyeshe kazi watoto wa Modi. Yule Mpanzu siku hiyo hiyo tarehe 8 akimwona Likangalombo anaingia. Mpanzu anaomba sabu atoke.
Acha.
Anakwenda kumwaibisha, mimi nimekwambia. Maana atakuwa anapigwa vyenga vinaitwa ubwabwa. Unajua ile vyenga vinaitwa ubwabwa. Nimekwambia tarehe 8 ni siku ya mauaji ya halaiki.
Yanga vitoka vinaitwaje?
Vyenga vinaitwa ubwabwa. Yaani yule mpaka ubwabwa ataita ubwabwa. Kaka, tarehe 8 siku ya mauaji kaka. Kwa pila lile la watoto wa Mudi under 20. Mimi naona yule kocha wao tarehe 8 Wamlete na kimbinyiko kwa Mkapa, na kwenye kimbinyiko asikose mabegi mpaka mswake abebe. Tarehe 8 na kwenda kufukuzisha benchi la ufundi. Umeona ile mitoto Mudi jana wakati mate inawatoka jana pale. Haimtaki yule nani yule referee yule. Wanakwambia hamtaki.
Refari anakosa gani mzee Utopolo wewe?
Wauliza watoto wa Mudi walioanza kubweka jana anatema mate, anakwambia hamtaki, wala wanashindwa kukubali kwamba timu yao mbovu, wanashindwa kukubali wamesajili under 20. Wao wenyewe wanasemaga kwamba wana watoto wadogo, sisi na wazee. Sasa toka lini mtoto jamani akagombea kombe? Mtoto yake uji au mtoto yake ni nepi. Na ndio maana sisi tunasema kwamba mtoto yake ni nepi. Hiyo michezo anaocheza mtoto wa Mudi Yanga sisi tushaimaliza. Sasa tukutane tarehe 8. Mpenja TV tarehe 8 naomba mje na kamera mshuhudie wale watoto wanavyobweka kwa Mkapa, watakavyomdondosha kifurufumbi bosi wao yule nani yule Mangungu yule. Baba mimi kwanza kwenye moja angalia mimi ninavyopiga sasa hivi ninavyopiga 5 square sasa hivi. Mimi hakuna mechi. Sasa hivi na hata uwanja ule wa KMC ule mpaka nimeubariki uwanja na nasema unaitwa Jangwani 5 square. Na sasa hivi mtu tukimuomba tano anasema huyu kapitishwa kwenye uwanja wa Firing Squad. Unajua Firing Squad? Firing Squad kwa upande wa serikali, Firing Squad ina maana ukikuta una hatia umemuua mwenzio, kwamba sijui ile sheria bado ipo, kwamba unapelekwa kwenye uwanja wa wazi unaenda kunyongwa na wewe vile vile.
Ah, wewe unanipanga hiyo sheria umeitoa wapi?
Hiyo kwa Kiingereza hiyo. Yaani mimi nimekutajia kwa Kiswahili kwamba firing square kwa Kiswahili kwamba unapelekwa kwenye uwanja wa wazi unaenda kunyongwa. Kwa Kiingereza inaitwa firing squad. Kwa hiyo sasa unaona watu tunavyowapelekaga firing squad. Si unaona kwenye mechi tuliocheza na nani hawa? Walikuwa wanasema si toto letu nani Singida. Lakini unaona watu wanasema toto letu. Unaona pale 2-1 wametutibulia nani clean sheet pale.
Baba, ubingwa unauona, ubingwa unauona.
Mama, yani waulize watoto wa Mudi kwanza, waambie katika kombeli wakae mbali kaka. Yaani sasa hivi ningekuja na calculator, ningekuwa napiga mahesabu kwamba toto la Mudi likitoa sare, likitoa sare, likipigwa biashara imeshaisha. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi mimi namzidi goli point ngapi? Point 4 kwenye magoli. Mungu wangu. Ana goli 28, mimi na magoli 50 na ngapi? Na 55.
Sasa wao hesabu zao zinapigwaje? So na kiporo kimoja.
Kipolo.
Kiporo chao wanashinda afu na kwa alama tofauti ni alama hii. Kwenye hiyo alama moja nyinyi mna alama zao tatu.
Jamani mtoto wa Mudi kwa pira lile bovu, alafu nikwambia wanapotegemea kipolo.
Tarehe 8.
Mimi rais wa hehe wote Tanzania, mimi siwahi kuona mende akaingia kwenye chakula cha moto. Mimi nakula chakula cha moto shehe. Wao kama anategemea chakula cha kipolo, waelewe mende ndo wanapenda chakula cha baridi sasa. Sasa wao na njanja zao watakuja tarehe 8 watategemea watakwenda nani, watacheza na kipolo dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa sikile ndo kipolo kile. Sasa sikio wanakwenda kucheza na Dodoma Jiji anategemea hicho kipolo. Sasa anaamka na njanja zake anakuja kugubwa kwenye misufuria mwanangu mende kama wote. Chakula kiliki tena hapo kaka. Nimekwambia mimi nakula chakula cha moto kaka. Tarehe 8 nakwenda kumshushia atomic mimi jamani, kina Mpenja si mtakuwa hapo jamani. Yule kocha, na ndio maana hata kwenye ile ratiba ya kombe la shirikisho, kombe la Luza ambao anakwenda kulifuta kafu juzi juzi ametoka kutoa tamko akamwambia michuano hii ikiisha wanakwenda kuifuta ile ambao kapangwa mtoto wa Mudi. Sasa mimi nilivyoiona ile Aprili ile. Sasa mimi nilikuwa sijaielewa vizuri, mimi kana angalia zile tarehe. Nimeona mechi ya kwanza alikuwa anacheza tarehe 1 kwa tarehe 2. Alafu mechi ya marejeano anacheza tarehe 8 tarehe 9. Sasa hapa nilikuwa sijaelewa kwenye mwezi. Mimi nilikuwa naangalia zile tarehe. Sasa nilivyoona ile tarehe 8 nikasema Mungu wangu, kafu anatupeperushia mai wetu jamani. Why? Sasa nakuja kuangalia vizuri kumbe mwezi wa 8 nikasema yes, lete mtoto wa Mudi tarehe ngapi? Tarehe hiyo tarehe 8 atatueleza penalty kwa Kiingereza inaitwaje? Kaka. Atatueleza kwa sababu penalty mpaka leo kwa Kiingereza mimi mwenyewe sijui inaitwaje. Kiswahili inaitwa penalty, Kia inaitwa penalty, Kiingereza inaitwa penalty, Kifaransa yani mgogo anaita penalty. Sasa mimi nataka kanifafanulia watoto wa Mudi. Penalty kwa Kiingereza inaitwaje? Nimekwambia nataka nikawaulize zile penalty wanazozipataga zile za michongo zile. Na hiyo tarehe ngapi ya tarehe 8 hiyo? Naomba marefari wawe fair. Na mimi nakuahidi Mpenja. Mtoto wa Mudi atakanifunga goli la offside. Liwe limekubaliwa, liwe limekataliwa, kila toto la Mudi mimi nalipitisha 50 50 pale pale. Pale pale.
Acha wewe.
Pale pale. Kaka mimi hela nayo kaka. Mimi nimekwambia watoto wa Mudi hawa. Yaani mimi kama kawaida yangu. Naahidi kama rais wa heke wote Tanzania, rafiki zangu wako ambao wako Marekani kina Allen Limo, Benedicto Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, Tumaini Tumaini, wameniambia kuelekea mechi ya tarehe 8, mtoto tunakutumia pesa.
Toa kibunda, toa kibunda, toa kibunda, toa kibunda.
Bwana, naanza kuhesabu.
Hesabu.
Wakinifunga watoto wa Mudi, goli lile limekubaliwa, lile limekataliwa, yani popote vile, offside lolote lile. Nampa kila mmoja. Mmoja. Maana watoto wa Mudi hawa mbili, Mpenja jamani, Mpenja jamani, watoto wa Mudi naonea huruma. Tatu, namna hiyo. Nne, Alafu nasindikiza na tano. Alafu hii nantamgia Mangungu.
Au naweza nikawafuta jasho. Nimekwambia tale zingine zipo.
Na kuna zingine zipo mfukoni nimeona.
Mimi rais wa hehe wote Tanzania na watu mimi kaka. Mimi ndio maana nimekwambia nina kina Ale nilimo. Yaani siko niko nitembee kwa miguu. Unaniona mimi? Nimekwambia mtoto wa Mudi huyu, sijui zingine bado zipo huku.
Mimi najua unazo wewe.
Ah, zimeisha.
Zimeisha?
Zimeisha. Sasa waambieni watoto wa Mudi.
Ndio.
Mnamo tarehe 8 yake wiki, yani mimi kwanza nawahesabia kwanza. Siku ya Ijumaa nitakuwa nakwenda kunyua ule nani yule Pamba yule.
Pamba Jiji.
Nakuwa na mzidi ngapi mtoto wa Mudi? 7 hizo. Nikitoka kule nakuja kucheza FA dhidi ya Coastal Union. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Si ndio hivyo? Itakuwa Jumatatu tarehe 3.
Yeah.
Tukitoka hapo, si Jumatatu hiyo. Sasa tunakwenda kwenye ile wiki inaitwa nenda kwa tahadhari. Tarehe 8 itakuwa siku ya Jumamosi weekend kwa Mkapa.
Ndio.
Mtoto wa Mudi huyu hapa akinifunga mimi mtoto wa Mudi, hata goli la offside limekubaliwa, limekataliwa, kila mmoja namgea 50 50, kila mmoja.
Yeah. Wewe una mtoto utatu.
Yaani mimi sina mbambamba tena pale pale uwanjani. Mimi nipo kama Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani kama kwenye mechi za kimataifa zile, kwamba mechi kisha Mama Samia anatoa pesa zake pale pale uwanjani. Kwa hamna haja ya hundi. Kwa hiyo hata mimi tarehe 8 nakwenda nikiwa kamili gado. Mtoto wa Mudi anaenda kufa. Na mgonga mtoto wa Mudi kwa mzidi pointi 10. Nimekwambia mtoto wa Mudi hata hiyo mpango akipata hata goli la offside. Yoyote anayemwaminia apata hata goli la offside. Akajaribu kutikisa nyavu za Dick Diala Protector. Wale wapite ukuta wa Nondo Mwamnyeto, sijui Jobu, sijui na Loma nani yule waziri wa upupu yule nani huyu waziri wa upupu ambaye namba 3 hii nani huyu? Huyu namba 3 huyu Boca Juniors. Waenda katoto ukuta ule. Kila mtoto Mudi na mgefu 50 50. Sina mbambamba. Waambieni wajiande.
Pesa unazo.
Waambie hivi rais wote Tanzania tena walikuwa wanasema rais wote Tanzania haonekani kwenye vipaza vya Mpenja, sijui umekufa na kufariki. Niwaambie nimejaa kama mchele kitumbo na tarehe ngapi? Tarehe 8 nitakuwepo pale kwa Mkapa pale mapema kwenda kwa
Taka tumalize naye hapo bwana wewe. Taka nikwambie kitu kimoja. Je, unawaambia nini watani zako wa jadi kuhusu msimu wao kuchukua ubingwa?
Yaani kwanza Mpenja TV watoto wa Mudi, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Tena sio kuwaomba, na wasurutisha ti sheria bila shuruti. Nilikuwa naomba kwa msimu huu 2024-25, yani kwenye ubingwa sahau kabisa. Yani huo ndio ukweli kabisa. Mimi nataka nichukue back to back mara 6. Wakumbuke kwenye udhamini ule ambao alikuwepo mwenyekiti wetu Yusuf Manji, tulichukuaga back to back mara 3. Sijui tunaelewana. Wao walivyokuja baada ya Manji kuondoka, wao wakaja kuchukua mara 3 wakaongeza na moja ikawa 4. Sisi tunaelewana? Sasa na mimi nimeshachukua mara 3, bado mara moja kuwafikia mara 4, baada ya hapo naongeza miwili iwe 6. Yaani kwenye ubingwa sahau kaka Mpenja, niwaambie watoto wa Mudi. Tena ikiwezekana hata uwanjani bora wasio wanaenda kabisa. Bwana anatupa hela zao bure. Kama unavyoona ile mechi ya jana ile ilikuwa imepangwa enda kachezwe kule nani kule KMC kule, mwisho wa siku boom wakaona sijui kule mazingira ya nzigu zogo watakandwa nyingi, mwisho wa siku juisi zao wakazihamishia Mweneji kwa Azam Energy, mwisho wa siku wakalingana milimita 300 350 wakahamia kwa Mkapa kule. Wameenda kuharibu umeme wa bure pale kwa Mkapa pale. Walichokicheza fyongo pale. Sasa watoto Mudi kwenye swala la ubingwa, yani wajitoe, yani wasihesabu. Yani watoto wa Mudi wahesabu, mimi nikishachukua mara 6 mfululizo, hapo kidogo waanze kupiga mahesabu. Lakini hii mara 3 tu mfululizo waondoe kaka.
Neno moja kwa Pamba Jiji, unaenda kukutana nao.
Pamba Jiji, nimwambie Pamba Jiji akimwona mwenzie amenyolewa, wewe huna haja tena, usisubiri, chukua maji, tia maji nywele zako, ujue zamu yako inafuata. Hizi funning squad tunaopitisha wenzie pale kwenye mechi ile nani wakopesha mabeseni waha wale. Mtoto Mudi aliendaga pale, nakwambia alipelekewa pira na wale waha pale, unaambia wakopesha mabeseni, ulimi umemtoka mpaka unaburucha chini, nakwambia pia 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 pia, kigoli cha penalti pale, kigoli hiki cha penalti pale, unaona bana. Lakini mimi nimekwenda kumuonyesha kwamba wanaume anachukua pointi namna hii. Baba nimemsimikia mnara muo mkopesha mabeseni pale, naye anaperuzi tu sasa hivi. Tena mpaka ndugu zao majirani zao wa karibu wana nani Burundi wale. Na sasa hivi wanasema afadhali Yanga alivyokuja kutusimikia mnara wa 5G, sasa hivi tunaperuzi tu. Kwa hiyo tunawafundisha jinsi ya kucheza mpira. Kwa hiyo hata hiyo tarehe 8 tunakwenda kuwafundisha kwamba wanaume wanachukua pointi hivi na wanacheza cheza hivi. Hata wale waliowasumbua nani wale nani Fountain Gate wale. No, tutaenda kwa tena, mimi nitaenda uzuri, nitaenda pale pale. Pale mwenyewe walitoka ngoma ile mpaka kaongezwa dakika 9 mpira ukaenda mpaka 105 pale. Sasa mimi nitaenda kumuonyesha kwamba wanaume wanachukua pointi namna hii. Yaani sisi kazi yetu ni kwenda kuwafundisha watoto mpira kwamba unachezwa namna hii. Sio kutegemea mambo ni be au kaka. Kama unavyoona papatu papatu jana shamba la bwana ile mbuza bwana pipa na Asha na Shura amekutana jana pale. Wauza juisi watupu mweneji kwanza mweneji jana wamelingana nani juisi za milimita 350 kwa 350 kwa siku wanaanza kumbwe. Alajika anakosa gani ndio alikuwa anacheza? Na kwenye kikosi chetu bwana Mpenja, waambie hivi watoto wa Mudi kwenye kikosi chetu sisi. Ukitaka uje ushindane na sisi kwenye kambi hii, lete wanajeshi usilete Debora. Sijui tunaelewana sijui.
Leta nani?
Yaani sijui nirudie kama matangazo ya vifo. Nikiwa kama rais wa yote Tanzania kwenye kikosi cha Yanga cha mabilioni ya pesa, kambi hii ya Yanga, tuma wanajeshi, usilete Debola. Yaani tuma wanajeshi, usitume Debola. Na niwaambie msimu huu wameshona sanda, ina maana wala shakufa bado parapanda. Na parapanda yenyewe tarehe 8 kaka, na kwenda kumshushia tsunami mimi kaka.
Bwana, mimi najua na vitu vingi sana vya kuongea. Mimi nikushukuru sana.
Namalizia na wimbo kabisa. Hiyo michezo anaocheza mtoto Mudi, sisi Yanga tushaimaliza. Sasa tukutane tarehe 8. Alafu nakumalizia na nyimbo ya jana. Nana nataka kuramba koni utamwabaresa. Eti nana nataka kuramba koni utamwabaresa. Oya, mimi nilikuwepo na rafiki yangu Mpenja TV, mtani wangu kutoka Mbeya.
Yeah.
Mtani wangu namwambia Mpenja akijifanya kwamba jeuri kwa Wahehe. Yes, anapitaga pale Ipogoro Iringa pale. Waambie rais wa yote Tanzania sema ukimletea jeuri anaweka magogo pale Ipogoro utakuwa upiti.